Mmoja wa magaidi aliyerukwa anatafutwa na polisi ametiwa mbaroni leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikidaiwa alikuwa akitorokea Afrika Kusini.
Alikuwa ni mmoja wa watu wanane waliokuwa wanasakwa na maafisa wa DCI wakihusishwa na kundi la Al-Shabaab.
Mtazamaji, ni kwamba huyo anafanana na mshukiwa aliyetajwa na polisi kuwa Salim Rashid Mohamed aka Chotara.
Na inasemekana kwamba wanane hao ni hatari sana na wamejihami silaha sugu.
Mwenzake mmoja ni Eric Njoroge Wachira aliyejulikana vilevile kama Mohamed Njoroge ama Moha wa miaka 30.
Alizaliwa Nyeri tarehe 27 mwezi wa Agosti mwaka 1991.
Mwingine ni Mohamed Ali Hussein anayehusishwa na njama ya shambulizi lililotibuka mwaka 2018 Imenti Isiolo na akatorokea Somalia.
Kisha yupo Abdurrahman Hija ajulikanaye kama Mnubi, pia kutoka Nyeri.
Na vile vile mtazamaji, ni kwamba wanne mwingine Mohamed aliyekuwa na Mnubi huko Merti kabla ya kukimbilia Somalia.
Abdikadir Mohamed maarufu kama Ikrima wa miaka 37 anadaiwa kuhusika pia na shambulizi la Dusit mjini Nairobi mwaka 2019 na shambulizi la Kampala mwaka 2010.
Vile vile Kasim Musa ambaye ni Mwarusi aka Abu Miki kutoka Ukunda anashiriki uhalifu Pwani.
Mohamed Abdi Aden maarufu Mohamed Yare kutoka Garissa ambaye alihusika na shambulizi la Dusit. Peter Gichugu Njoroge ajulikanaye kama Mustafa wa miaka 34 kutoka Kiambu.
Alisomea ICT chuo cha JKUAT na vile vile alijiunga na Al-Shabaab pamoja na rafikie Miriam Hamisi kutoka Bamburi, kaunti ya Mombasa.
Yani siku 3 hii hauli chakula.
Nataka tuende zetu South Africa.
Ndio mkajikuta hapa. Mlikuwa mnapitia hapa juu mwende South Africa.
Twapitia Kongo mpaka tu.
Ya wao namna gani?
Si tulipigwa kwenye gari. Kwenye gari walipiga gari wakatutosha. Wakachukua hizi ID card.
Bakawa.